Ni wale wale tutagombana nao hii.
Kifupi tunaona jinsi ambavyo Dr. Mwinyi anawekeza katika miundombinu ya mpira. Hii inaweza kwenda kunyanyua kiasi gani soka letu Tanzania? Hiyo nataka iwe swali.
Yeah. Bana na tayari. Kwanza kabisa tuanze kutoa pongezi za dhati kabisa kama wadau wa michezo kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa mageuzi makubwa ambayo anayafanya kwenye sekta ya michezo. Leo hii Zanzibar ina kiburi au ina uthubutu wa kuita mechi yoyote kubwa barani Afrika, ya kuita tukio lolote kubwa barani Afrika au tukio kubwa duniani kama hili ambalo litakwenda kufanyika mwezi wa 7, ni kwa sababu tu miundombinu ya kimichezo iko sawa. Kuna training facility nzuri sana Zanzibar, kuna uwanja mzuri sana Zanzibar ambao hivi karibuni mmeona mashindano makubwa haya ya CAF Confederation, mechi zimechezwa hapa. Sisi Young Africa tushacheza mechi ya Champions League hapa. Maana yake miundombinu ambayo iko hapa sasa ni miundombinu rafiki ambayo inakaribisha na kuvutia wadau wengi kwenye sekta ya michezo waweze kufika hapa. Na wakishafika hapa, maana yake tunazidi kuitangaza Zanzibar, tunazidi kutangaza utalii wetu, kisiwa chetu na dunia kupata kutufahamu. Hii mwezi wa 7 anakuja hapa Ronaldinho Gaucho akiwa na wenzake. Unazungumzia mchezaji bora wa kipindi cha decade moja, 2000 mpaka 2010. Dunia inaaminika haijawahi kutokea mchezaji mwenye kipaji kikubwa kama Ronaldinho Gaucho. Unazungumzia mshindi wa kombe la dunia, mshindi wa tuzo za FIFA Best Player of the Year, mshindi wa Ballon d'Or, anakuja hapa Zanzibar. Si tukio la kawaida na sio tukio la mzaha mzaha, ni tukio kubwa. Lakini ukiangalia behind kinacho influence Ronaldinho Gaucho kukubali kuja hapa Zanzibar ni utayari wa Zanzibar wenyewe kupokea matukio makubwa na wachezaji wakubwa kama hawa. Kwa hiyo naamini kupitia hii Match of the Legend Zanzibar inakwenda kutangazika, na ikitangazika Zanzibar, maana yake sisi kama wananchi wa Tanzania na wenzetu wa hapa Unguja na Pemba ni lazima tutoe pongezi kwa serikali ya Dr. Mwinyi kuhakikisha sekta ya michezo imepiga hatua kwa kasi sana kuliko hata ilivyokuwa imetarajiwa hapo awali.
Bwana, waende.